Mimi kwanza ninatoa pongezi kwa serikali kuhusiana na fedha ambazo zilikuja kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Mtwango, na sisi kama wakata ya Mtwango tumezitendea haki. Mazingira yote tumejishughulisha na tumehakikisha fedha ile inatumika katika mazingira safi. Lakini shida ipo kwenye serikali yetu, hasa kututambua sisi wakulima. Mheshimiwa, katika hoja zako zote ulizozitoa, mimi binafsi nimeona kama unaitetea serikali, na sisi tulikutuma uende ukaibane serikali mahala ambapo sisi tunataka tupate maendeleo. Kiuhalisia, swala la mbolea chanzo chake hamjapata majibu, na serikali inatupa majibu ya bla bla, kwa sababu katika nchi maskini kama Tanzania usipoweka ruzuku katika vyombo vya kuendeshea maendeleo, ni lazima maisha ya wananchi yawe magumu. Hususani sisi kama serikali haijaweka ruzuku kwenye mafuta, kwa sababu automatically ukipandisha mafuta unapandisha kila kitu kinachotoka kwenye kiwanda, ndicho hicho, na huu mzigo wote mnaushushia kwa mkulima. Tanzania 80% ni wakulima. That means nchi hii inaendeshwa na mkulima, ndiye anayebeba mzigo wote. Sasa kwa nini mnashindwa kuwajali wakulima? Na hata hivyo viwanda mnavyovitengeneza vinatumia malighafi za mkulima. Tusipokuwa makini kwenye swala la wakulima, hii nchi itashindwa kuongozeka. Utafika watu wana njaa, hawawezi kuzalisha, na hata huo ushuru hautaukusanya. Utakusanya kwa nani na hafanyi kazi? Kiwanda kitasimama, utakuchukua kwa nani? Mkulima halimi, mtachukua kwa nani? Nafikiri kwamba muende mkaibane serikali ipasavyo, kwamba uti wa mgongo wa nchi hii ni wakulima. 80%, 90% viwanda vyote vinatumia malighafi kutoka kwa mkulima. Swala la pili, tuliwahi kuwaga na kiwanda Tanga cha mbolea, kimehujumiwa mpaka leo hakipo. Kimekuja kiwanda cha Minjingu. Kwa nini serikali haijaanzia pale kwenye Minjingu kuboresha mambo ili kusudi tusiwe na hiki kilio cha nani? Ni kweli tunaweza tukavumilia kwa muda mfupi hii hali ngumu, lakini tunapojaribu kuangalia hii hali itaendelea, kwa sababu haionyeshi tija ya moja kwa moja kutatua tatizo kuu la nchi hii. Tunaomba mheshimiwa, utakapokwenda sasa, tuache siasa tukawabana na tutumie wataalamu wetu waainishe, maana huu ukweli kwa wataalamu unaeleweka kabisa na wanaelewa. Muwape nafasi wataalamu watoe mawazo yao, watoe mapendekezo yao, na sisi wananchi mtupe hata kwa kuchangia tu kiwanda cha mbolea kiweze kujengwa ili tuepukane na hili tatizo. Wananchi tunaweza tukawa tuko tayari, kwa sababu tutapata suluhu ya kudumu. Hiyo ndio hoja yangu mheshimiwa, ndio mawazo yangu. Naomba mkaibane serikali itoe majibu endelevu. Kwa kweli mbolea tulikuwa tunanunua shilingi 60,000 DAP, urea tulikuwa tunanunua shilingi 50,000. Sasa hivi DAP shilingi 110,000, imepanda 110%. Haijawahi kutokea duniani kote bei za vitu zipande namna hii. Watanzania sisi ni watulivu, ni watulivu, lakini sio kwamba tuna amani. Amani yetu itakamilika kama serikali itafanya vitu vya kisayansi na vinavyoendana, vinavyotustawisha kimaisha. Tutapenda. 100% ya kupanda kwa bei ya bidhaa haijawahi kutokea duniani. Na hakikisha mheshimiwa, wewe ni msomi, unaelewa. Ukienda katika global ukacheki, unaona kabisa sisi ndio tunavunja rekodi ya kupandisha bidhaa bei duniani. Asante.
Mheshimiwa Mbunge, mimi naitwa Rosemary Adam Nyagawa. Hii awamu ya sita ni awamu ya kina mama. Ilikuwa nirudi, lakini nikasema nitaongea na naomba univumilie. Mheshimiwa Mbunge, kwanza napenda nikushukuru Kwa sababu kile tulichokuagiza mwaka jana ulikiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais na majibu yake umetupa leo. Lakini nachelea kusema kwamba hali inavyoonyesha itakuwa mbaya zaidi kwetu, kwa sababu mwaka huu pembejeo zimepanda bei maradufu. Lakini mbali ya pembejeo kupanda bei, kilimo tunacholima sasa hivi hasa cha zao la mahindi, tunalima kilimo ambacho hakina tija kutokana na gharama. Tunalima kwa mazoea kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo nikiangalia naona huko mbele hali itakuwa mbaya. Hiyo njaa unayoisema mwakani, madhara makubwa yatakuwa kwamba wakulima wengi watashindwa kulima, kwa sababu mwaka huu tumetumia gharama nyingi kwenye kilimo, halafu faida itakuwa hakuna, maana tunalima kwa ajili ya chakula. Sasa basi, nachelea kusema kwamba mwakani, pamoja na kwamba wakulima wengi tutashindwa kulima, maana yake tunaikaribisha njaa. Na kwa sababu hiyo, mwenzangu mama yangu aliyetangulia amesema anakuomba urudi tena kwa Mheshimiwa Rais. Lakini mimi najua kwamba mnakaribia kwenda kwenye bunge la bajeti. Kwenye bunge la bajeti tunaomba chonde chonde wakulima wa Mtwango, hebu kambane Waziri Bashe juu ya mbolea, kwa sababu kama sasa hivi debe la mahindi linauzwa shilingi 5,000 na huu sio msimu wa mavuno. Sasa msimu wa mavuno tutauza 3,000. Kwa hiyo mwakani hali itakuwa mbaya. Mheshimiwa, tunaomba na ninakuomba kwa ajili ya kina mama wenzangu ambao ndio wakulima kwa asilimia kubwa, tunaomba upeleke kilio chetu kwa waziri wa kilimo pale bungeni ili bei ya mahindi ipande angalau mwakani tuweze kulima tena. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Umetueleza vizuri kuhusu mbolea kwamba mbolea ilishindikana labda kupunguza bei kutokana na kudhani kwamba mvua haitakuwepo, na ulichukua mawazo yetu ya sisi watu wako ukapeleka kule kutuombea mbolea ishuke bei. Lakini sasa kwa vile mbolea haijashuka, hivi tulivyo tumefagia kila kitu ndani kwamba tukuuzie angalau ndani, tuko hivi hivi tunateseka. Tunaomba jinsi ulivyochukua kilio chetu kupeleka kwa rais kupunguza mbolea imeshindikana. Tunaomba na sasa uchukue mawazo yetu ukatuombee kwa rais, bei ya mahindi ipande angalau turudishe kale kahela tulikofagia ndani mbunge. Asante.
Mbolea mahindi yanauza 5,000, ukiuza debe 10 unapata 50,000. Ili uweze kupata mfuko wa mbolea unauza debe 20. Mheshimiwa Mbunge, haijapata kutokea tangu tupate uhuru kununua mfuko mmoja wa mbolea kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo wananchi hawa wangefurahi sana Mheshimiwa Mbunge kama ungewaambia kulikoni ili wapate majibu. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sana Mheshimiwa Mbunge, karibu sana uweze kujibu maswali yaliyoko kwenye mioyo ya wanamtwango. Asante sana.
Kuhusu pembejeo, ndugu zangu wananchi, mwaka jana mimi nilipokuja hapa niliwaeleza kwamba kati ya jambo tutakwenda kulisukuma serikalini ilikuwa ni pembejeo kuwa na bei nafuu kwa wananchi. Na sisi kama wabunge, mimi kama mbunge wenu na wabunge wenzangu wote wa nyanda za juu kusini, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Ruvuma, Katavi, tuliungana kwa pamoja kama timu moja, tukaomba nafasi ya kumwona Mheshimiwa Rais kufikisha kilio chenu cha wananchi wa Njombe na mikoa ya kusini. Kwa mwezi wa kwanza tulikutana na Mheshimiwa Rais wetu kumweleza tatizo la mbolea. Hoja yetu ilikuwa ni moja tu, tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais na serikali yake, ikiwapendeza wangetoa ruzuku angalau ya 50,000 kwenye mbolea, ili mfuko wa 100,000 uuzwe kwa 50,000, mfuko wa 90,000 uuzwe kwa 40,000.
Muomba Mheshimiwa Rais katika msingi huo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitusikiliza. Lakini majibu ya serikali yalikuwa ni nini? Mwaka jana kulikuwa na taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwamba nchini kutakuwa na ukame mkubwa wa mvua. Nadhani wana ambao mnafuatia habari mlikuwa mnasikia habari hizo kwamba kulikuwa kuna ukame mwaka huu. Kwa hiyo msimu wa kilimo mwaka huu, kwa mujibu wa taarifa za hali ya hewa, kusingekuwa na ufanisi wa kilimo. Mheshimiwa Rais wetu kama mkuu wa nchi alituambia wabunge kwa unyenyekevu mkubwa kwamba kama serikali ikitoa ruzuku ya mbolea kwenye mabilioni ya fedha kwenye mbolea na mvua hazitakuwepo, itakuwa ni kazi bure. Kwa mtazamo wa serikali ukawa ni bora kuweka akiba ya fedha ijipange kukabili baa la njaa kwa sababu ya ukame. Wanamtwango oye! Wanamtwango oye! Huu ulikuwa ni uamuzi wa Mheshimiwa Rais. Na hata wewe ungekuwa ni kiongozi mkuu wa nchi, kama mnazo taarifa za baa la njaa linalokuja na kwamba kutakuwa kuna ukame, usingeweka kipaumbele kwenye mbolea, ungeanza kujihami kwa ajili ya tahadhari ya njaa. Lakini hoja ya pili ambayo Mheshimiwa Rais alitueleza wabunge kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima, ukiagiza mbolea Tanzania hatuna viwanda vya mbolea hapa, unaagiza mbolea nje ya Tanzania. Ukiagiza mbolea kwenye oda lazima usubiri zaidi ya miezi mitatu, na kwa sababu ya uwepo magonjwa ya korona mwaka jana na huko nyuma, uzalishaji ulikuwa chini sana. Katika taarifa za serikali kulikuwa kuna uwezekano mkubwa ukiagiza mbolea kwa dharura utapata mbolea chini ya viwango ambayo haiendi kuwasaidia wananchi. Mambo yote mawili serikali ilizingatia, na ndio majibu ya serikali. Mheshimiwa Rais akatuomba tuwaambie wananchi wetu wa Tanzania kwa pamoja na maumivu haya ya mbolea na tahadhari ya serikali kukabili baa la njaa, ilikuwa bora serikali kuandaa fedha kukabili baa la njaa kulikoni kufanya bahati nasibu kwenye hali ya hewa ya mvua. Tulimuelewa Mheshimiwa Rais. Wana Mtwango oye! Lakini bahati njema kumbe ni kwamba kwa sisi mikoa ya Njombe tumepata neema ya mvua, japokuwa maeneo mengine mengi ya nchi mvua bado hazinyeshi za kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mtwango, serikali ilikuwa tayari kutoa ruzuku ya mbolea kama ambavyo ilitoa ruzuku kwenye bei ya kununua mahindi mwaka jana, lakini kwa sababu hizo za kiusalama, za tahadhari ya chakula, rais wetu kwa busara aliamua kuweka tahadhari ya kukabili baa la njaa. Kwa sisi kama wabunge tulitimiza wajibu wetu vizuri sana, na majibu ya Mheshimiwa Rais tuliridhika kama viongozi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Niwaombe wananchi wa Mtwango, serikali imefanya nini? Ilichofanya serikali kwamba jambo hili linaumiza wananchi, lakini serikali imeamua kuchukua uamuzi mkubwa kwamba jambo hili haliwezi kuwa jambo la kudumu. Wote mmeshuhudia Dodoma juzi mwezi wa pili, waziri mkuu ameweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa kiwanda kikubwa cha mbolea nchini Tanzania kinajengwa Dodoma. Tafsiri yake ni kwamba kuanzia misimu inayokuja kuanzia mwakani kwenye kilimo, tatizo kubwa la mbolea nchini litakuwa limetatuliwa. Kwa maumivu haya ndugu zangu, hayatakuwa ya muda wa kudumu. Tunachoomba ndugu zangu ni uvumilivu. Serikali ni ya kwetu na serikali ina nia njema ya kusaidia wananchi, ambacho rais ameahidi, hakuna mwananchi ambaye atapata baa njaa wakati serikali yake ipo. Mtwango oye! Mtwango oye!